Wakala wa Barabara Tanzania umesema vitendo vya kutengeneza magari au kuweka vipande vya matawi barabarani kuonesha kuwa gari limeharibika ni kutenda kosa kinyume na sheria za barabara, kwani imeonyesha pia kuchangia ajali hasa nyakati za usiku. Hayo yamesemwa na meneja wa kitengo cha usalama barabarani kutoka TANROADS makao makuu, Mhandisi George Dafa, akiongea na Ayo TV, ambapo amesema kwa mujibu wa sheria, gari linapoharibika maeneo ya mjini linapaswa ndani ya masaa 6 liweze kuondolewa mahali hapo ili kuepuka magari mengine kugongana, hasa nyakati za usiku na nje ya mji muda usiopungua masaa 12. Aidha, ameongeza kuwa madereva wanaokata matawi ya miti au mawe na kuweka barabarani au kufanya matengenezo na kumwaga mafuta barabarani kunasababisha uharibifu wa barabara na kutengeneza mashimo, na mtuhumiwa atakapobainika, mamlaka husika itampiga faini isiyopungua shilingi milioni 1 na kuendelea ili kufidia uharibifu utakaotokea.
Na kuna wale ambao wanatengeneza magari barabarani. Watu ni kama TANROADS huwa mnawachukulia hatua na je, sheria yenu ikoje kwenye hili?
Inaonekana kuna ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya mtu kuacha gari lake liko katikati ya barabara. Hasa katika mwezi uliopita huu wa Disemba, kuna magari mengi yamegonga lori kwa nyuma, kwa sababu wakati wa usiku linakuwa lionekani, anakuta mtu kaliacha gari lake pale limeharibika katikati ya barabara. Kwa mujibu wa sheria, gari lako linapokuwa limeharibika, hasa kwenye maeneo ya mjini, unatakiwa ndani ya masaa 6 wewe umeliondoa lile gari lako pale. Kwa sababu unapoendelea kuliacha pale unaweza kusababisha ajali kwa magari mengine kukugonga wewe, kwa sababu wakati wa usiku unakuwa huonekani. Kwa hiyo kwenye sehemu za mjini zote, mtu kama gari lake limeharibika ndani ya mji kama Dar es Salaam au kwenye miji yoyote, anatakiwa ndani ya masaa 6 awe ameliondoa. Na katika maeneo ya nje ya mji, inatakiwa ndani ya masaa 12 uwe umeliondoa gari lako, umeliweka sehemu ambayo ni salama, ulitoe kwenye barabara. Vile vile kwenye wale ambao gari lake linapoharibika anaweka matawi ya miti. Unaweza kukuta kwenye barabara zetu kuu nyingi, unakuta mtu gari lake likiharibika anakata matawi ya miti anaweka, au anaweka mawe. Sasa unapoweka mawe kwenye barabara yetu, ukaweka gari lako kwa sababu limeharibika pale, kwanza unaharibu miundombinu ya barabara, vile vile unahatarisha usalama wa madereva wengine wanaoendesha magari. Vile vile wakati unapofanya matengenezo kwenye barabara, unamwaga mafuta kwenye barabara, ina maana barabara inaharibika. Unajua lami ukimwaga oili kwenye lami inayeyuka. Kwa hiyo ikiyeyuka inaanza kutengeneza mashimo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atafanya matengenezo kwenye barabara akikamatwa anapigwa faini. Anapigwa faini kwa mujibu wa Road Act kwa uharibifu aliofanya. Kama ameharibu labda eneo kubwa kuanzia milioni 1 na kuendelea, inategemea na ukubwa wa eneo aliloharibu kwa ajili ya kulirudishia. Kwa hiyo ndio mikakati ya wakala barabara nchini TANROADS kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa.
Mtu aweze kupita upande wa kulia na kushoto, njia tatu.
Na ni kutembea. Yes, sawa.
Lakini mmeweka vibao vya kuzuia spidi pia.
Sawa kabisa.
Mmeweka 20, 40, kuna 40, 50, 50.
50.
Watu wanajiuliza kwa nini mmeweka zile wakati ni mmeruhusu gari ziwe zinatembea ziwai.
Kwenye unajua hii barabara tatizo lake linapita kwenye makazi ya watu. Inapita kwenye makazi ya watu na kuna shule iko upande huku, nyumbani kuko upande huku. Kwa hiyo unakuta inapita kwenye makazi ya watu. Kwa mfano unapotoka Kimara kuna stopover pale. Pale kuna watu wengi sana wanavuka vuka pale. Stopover. Unakuja Suka, unakuja Temboni, kibanda cha mkaa pale, maeneo ambayo watu wanagongwa sana. Kwa hiyo ndio maana unapokaribia pale tumeweka taa kwanza za barabarani za kuvusha watu. Unapovusha watu pale, watu wanavuka, ikiwa nyekundu inasimamisha magari, watu wanavuka. Lakini sasa ndio maana tumeweka 50 kuhakikisha kwamba magari hayatembei kwa spidi kubwa kwenye maeneo ambapo watu wanavuka na wanafunzi. Kwa mfano tukichukulia kwamba kulikuwa kuna ajali zinatokea pale Kibamba kwa Komba pale. Kuna wanafunzi walikuwa wanavuka pale kwa wawili watatu. Ikaja gari pale ikashindwa kuwapisha kwenye zebra, kuna zebra pale, ikawagonga wale wanafunzi. Kwa hiyo sasa wananchi wakafunga barabara kwamba wanataka nini? Wanataka matuta.
Sasa baadaye tukaja kwenda kuongea nao pale na viongozi, tukasema hapa tuwezi kuweka matuta kwa sababu njia 8 ina maana magari ni kutembea. Nacho kuweza kuweka sisi tunaweka taa za kuvushia nini wanafunzi. Kwa hiyo ndio maana tukaweka ile taa barabarani ile, wanafunzi wakija kuwa wengi wakitaka kuvuka wanabonyeza button. Kuna button, ina button ile nani ile taa ina button, anabonyeza button ile taa inasimamisha magari, wenyewe wanafunzi wanavuka wote kwa pamoja. Kwa hiyo tukasema hatuweki matuta kwa sababu magari pale yanatakiwa yatembee kutokana na zile njia nyingi, magari yanatakiwa yawahi, lakini vile vile wanafunzi wanapotaka kuvuka wanabonyeza button wanavuka. Kwa hiyo tukawa sasa ajali zikawa zimepungua kuna pale na vile vile pale kwenye kibanda cha Mkapa na kwenyewe kulikuwa kunatokea ajali. Ndio maana tumeweka na zile taa za barabarani pale za kusimamisha magari. Kwa hiyo ndio solution ambayo tumeifanya. Yes.